Washemeji, nadhani tutaonana eh? Hapa sasa hivi ni nyumbani, umeshapafahamu. Pita mara kwa mara. Sawa eh? Eh. Msindikize. Eh? Washemeji, tutawasiliana, tutaonana. Sawa eh? Haya.
Macho yanaona, moyo unasema, kweli nimependa kile kinachoonekana. Naona toka nimekuona, moyo umeshikwa na homa, wewe ndo dawa kuniponya yangu maradhi. Wewe ndo barafu wa moyo, penzi usilifanyie toa. Wewe ndo barafu wa moyo.
Lucy, kuanzia leo hii mimi na wewe tusijuane. Safari yetu ya mapenzi naomba ishie hapa. Nakushukuru sana kwa yote ulioweza kunifanyia. Nashindwa kuamini kama leo hii umeamua kunilipa haya. Nilikupenda sana, nilikuamini, nikakupa uhuru pia wa kufanya chochote kile unachokitaka, lakini sikuwahi kufikiri kama leo hii ungeweza kunifanyia hichi. Umeniumiza, umeniumiza Lucy. Kwaheri.
Oh, ah, macho yanaona, moyo unasema.
Lucy, uliniambia unataka tuongee. Na kuona umekaa kimya. Lakini pia sijajua ni kwa nini umetaka tuongelee hapa nje. Basi nakusikiliza, hem niambie. Kuna tatizo gani? Nakusikiliza.
Kuna kitu nataka niongee na wewe.
Ni kitu gani hicho? Ndio uniambie sasa Lucy. Nipo hapa kwa ajili ya kukusikiliza. Uko sawa kweli? Kama kuna shida yoyote niambie ili tuisolve. Unaumwa? Sasa shida ni nini?
Samahani kwa hichi nitakachoenda kukwambia. Ila usinifikirie vibaya, sikuwa na nia mbaya. Unajua mimi
Wewe nini sasa Lucy? Hem niambie una tatizo gani?
Mimi hapa kule nyumbani.
Nyumbani kuna nini? Kakako anaumwa tena? Niambie kama anaumwa tumpeleke hospitali. Hakuna shida yoyote Lucy. Kuwa free. Sawa? Eh.
Unajua Mungu nisaidie. Yule mwanaume aliyokuja siku ile unamkumbuka?
Si kaka yako yule? Eh? Nani sasa?
Yule sio kaka yangu.
Sio kaka yako? Unamaanisha nini? Yeye alijitambulisha ni kaka yako na wewe ulikubali. Hem niambie kuna nini? Ehe, amefanyaje?
Yule ni mwanaume wangu ambaye ninaishi naye nyumbani.
Mwanaume wako? Ah, sawa, basi sijakuelewa vizuri. Ehe, ni mwanaume wako yani kiaje? Ni House boy. Sasa yule anaumwa yule. Ni mlemavu. Ukiniambia house boy utakuwa unanichanganya. Ni nani sasa?
Ni mume wangu.
Hey.
Lakini Ken, naomba unisamehe. Kiukweli mimi sijafanya kwa nia mbaya. Ni hali tu ya uchumi wa maisha ambayo tulikuwa nao, na kama unavyojua yule pale ni mgonjwa. Afu pia Eva alinishawishi sana niwe na wewe, lakini kiukweli mimi nina mwanaume ambaye ninaishi naye. Sasa naona kama vile nakosa amani. Nimeamua tu nikwambie tu kweli.
Wewe mwanamke kumbe ni mbaya kiasi hicho. Jamii mimi inanionaje? Watu wananichukuliaje? Watu wanapokuona unatoka kwangu, wananichukuliaje mimi wakimtazama yule? Sinaonekana mnyanyasaji mimi? Lucy, kwa nini hukuniambia hilo swala mapema? Ili hali unajua kabisa mara ya kwanza uliniambia, nilipokuja kurudi tena unakuja kuniambia vitu vingine ambavyo mimi nikawa nashindwa kukuelewa. Pesa. Pesa ndo shida. Kwa nini usingeniambia kuwa una shida? Kwa nini Lucy? My God.
Naomba unisamehe Ken, ila bado nakupenda. Nimeamua tu nikwambie tu kweli, ili nahisi kama nina dhambi kwenye moyo wangu ninaishi nayo. Ndio maana nimeamua tu nitubu, ni kwamba niseme tu ule ukweli, lakini kiukweli nakupenda bado.
Lucy, ukiongeza neno lingine tu au hilo neno ambalo umelisema ukiliongeza lingine, yani ukilirudia, nitakufanya kitu ambacho wewe mwenyewe hautoamini. Wewe ni mbaya sana. Wewe ni nyoka. Ni nyoka wewe. Naomba ingia ndani, kachukue kila kitu ambacho unajua ni cha kwako. Chukua, ondoka, na nisije nikakuona unarudi hapa. Umenifedhehesha sana wewe.
Lakini Ken,
We Lucy, usiongee kitu chochote. Nimekwambia usitie neno hapa. Weka nukta na nenda kachukue vitu. Toka. Toka. Wewe. Ondoka. Kachukue vitu ondoke.
Ken, ngoja kwanza.
Oye, hebu inuka, inuka.
Ngoja kwanza. Ken, ngoja kwanza.
Oh, ah, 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 oh, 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 ah, ah, macho naona, moyo unasema kweli nimependa.
He? Werusi. Kulikoni tena? Mbona mabegi? Afu kwa nini nalia? Kulikoni? Nini kimekukuta? Eti shida nini basi niambie.
Ken ameniacha.
Amekuacha? Hebu kuwa serious. Shida ni nini? Nini kimetokea?
Unajua kuna siku Nelly amenifuatilia mpaka kwa Ken. Nikamkuta amekaa na Ken anazungumza. Mimi nikaingia, yeye alijitambulisha kama kaka yangu. After hapo akatoka nje akaniambia mimi na wewe basi. Nikaona sio kesi, sababu yeye mwenyewe kaamua kuniacha, ngoja nibaki kwa Ken. Lakini kile kitu kama kinanitafuna. Nikaona kama vile ni mtu mwenye hatia na dhambi. Kwa nini nikae na kitu ambacho kinanitafuna muda wote? Ikabidi nimwambie ukweli Ken.
Nikamwambia yule sio kaka yangu, ni mwanaume ambaye ninaishi naye.
Una akili timamu kweli Lucy? Hivi zinachaji kweli vizuri wewe? Yaani kabisa ati nikamwambia yule ni mwanaume wangu nilikuwa naishi naye. Mimi nimejitahidi rafiki yangu nikubadilishe maisha yako yawe mazuri, uvae vizuri, ule vizuri, ulale pazuri. Alafu unakuja kuniambia ati nimemwambia ni mwanaume wangu. Mpango tumeusuka vizuri lakini umekuja kuharibu kwa upumbavu wako. Sikutegemea kama utakuja kuniangusha namna hii Lucy. Ulishindwa vipi kukaa na Ken? Neli salimshakuacha. Ulishindwa vipi kwenda kukaa pale? Kulikuwa na lazima kumwambia kwamba Neli alikuwa mwanaume wako? Si alishaondoka mama kukuacha na ungeendelea kutulia pale. Ulikuwa unakosa nini kwa Ken? Ulikuwa uli Lucy? Ulikuwa uvai? Eh? Au mapenzi alikuwa anakunyima? Ni kitu gani ambacho umekikosa kwa Ken hadi ukaanza kumwambia kwamba Neli alikuwa mwanaume wangu? Umenivunja moyo kwa kweli Lucy. Yaani sikutegemea. Yaani mchongo wote umeharibu kwa upumbavu, ni wa kizembe kabisa, ni kizembe. Tofauti na ambavyo ni mimi nilitumia nguvu zangu kubwa kukufikisha hapa ulipo, lakini leo umekuja kuharibu. Yaani simple. Naona sasa umefurahi Lucy kunigombanisha mimi na rafiki yangu Ken, mtu ambaye yani ni mtu wangu wa maana kabisa. Kwa mama kutugombanisha namna hii. Nitamwangalia usoni mimi? Nitamwambia nini? Eh? Nitamwambia nini Ken mimi Lucy mama kutugombanisha? Ndio umefanya nini? Eh? Au yani alikuwa ni makosa yangu mimi kukabisisha kwa Ken? Kuamua kumpa rafiki yangu maisha mazuri, leo amekuja kuharibu. Sio kuharibu tu yeye mwenyewe, kaniharibia hadi mimi.
Nisamehe sana Eva. Najua nimekukosea. Lakini nafsi ilikuwa inanisuta. Nisingeweza kukaa na dhambi ambayo inanitafuna. Mimi narudi kwa
Hebu kwanza subiri. Maana naona unachokizungumza chenyewe mimi sikielewi. Alafu nikiangalia yani nina mambo yangu kibao yananisubiria huko. Kwa hiyo, ngoja mimi niondoke zangu maana maji ushavulia nguo bishosti. Shali tufanyaje? Uyaoge. Kama unarudi kwa Neli, sijui unafanyaje kwa Neli, mimi sijui, yani hayahusiki na mimi. Utajua mwenyewe kwa sababu umeamua mwenyewe, umeyataka mwenyewe. Dili nao mwenyewe. Sawa? Mimi msaada wangu umeisha.
Oh, oh, oh. Ah, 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 ah. Oh, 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 oh. Ah, ah, ah. Macho naona, moyo unasema, ni kweli nimependa kile kinachoonekana. Macho yanaona, moyo unasema, kweli nimependa kile kinachoonekana. Naona toka nimekuona, moyo umeshikwa na homa, wewe ndo dawa kuniponya yangu maradhi.
Wewe balaa wewe. Naomba uondoke. Naomba uondoke, naomba uondoke. Sitaki kuzungumza chochote kile, sitaki kusikia chochote kile kutoka kwako. Toka.
Nataka tuongee.
Ha.
Nataka tuongee Neli.
Nimekwambia uondoke. Ondoka hapa, sitaki kuona unajilizaliza nini wewe? Unaletea uchuru hapa, si ndio?
Naomba unisamehe Neli. Mimi nakupenda mume wangu, mimi siwezi kuondoka kwenda sehemu yoyote. Basi unajua kama maisha yetu yalikuwa ni magumu Neli. Sio kwamba nilifanya kwamba nimependa. Naomba tu nisamehe baba. Mimi sirudi tena.
Kwa hiyo kilichokuleta hapa ni kitu gani labda kwa mfano? Yaani kama ungekuwa ni mtu wa kuhitaji msamaha, toka ile siku ambayo nimeachana na wewe pale, ungenifuata mpaka nyumbani kuja kuniomba msamaha. Lakini siku tayari zimeshapita, leo hii sijui huko umeshakanyaga, umeshabananga huko unakuja sasa kwangu, si ndio?
Mimi kwa sasa hivi sihitaji mtu, sihitaji mwanamke. Si unanielewa? Nimesharidhika na hali yangu mimi. Wewe si mimi mpumbavu mimi? Mimi si mjinga. Niache. Naomba uondoke.
Mimi siondoke hapa Neli. Nisamehe mume wangu, naomba unisamehe.
Wewe mimi unielewe, si ndio? Unielewe? Toka, toka. Toka hapa, toka, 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 toka.
Ngoja ngoja.
Toka, toka, ndakuenda. Nakuvunja wewe. Toka. Toka. Toka, toka, naomba uondoke. Ondoka. Vipi mwanamke umetumwa? Mbona sura kama mtu wa kazi? Ah, toka sasa matabu yako mkubwa majina bana. Toka. Naomba uondoke. Masura wewe. Vipi wewe mwanamke wewe? Umetumwa? Yaani umeenda kwa banangu umekanyaga huko unajiletaleta kwangu eti? Sitaki ujinga, mimi nitakuvunja meno ya nyuma mimi. Naomba uondoke wewe. Wewe nuksi hapa nitakuvunja vunja. Una uso kama mtu wa kazi umeona? Mwanamke mzima ovyo umejaa tamaa. Shida kujishikilia. Yaani umeshindwa kuridhika na hali ya mumeo na kwenda kumsaliti, si ndio? Haya ndo malipo usaliti. Na kuacha kisha kutarejea. Kisha kutarejea. Ni tamaa.
Oh, oh, oh. Ah, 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 ah. Oh, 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 oh. Ah, ah, ah. Macho yanaona, moyo unasema, ni kweli nimependa kile kinachoonekana. Macho yanaona, moyo unasema, kweli nimependa kile kinachoonekana. Naona toka nimekuona, moyo umeshikwa na homa, wewe ndo dawa kuniponya yangu maradhi, wewe ndo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choyo, wewe ndo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choyo. Alhabibi.
Kaka, tafadhali naomba unisikilize. Najua hata kama ningekuwa ni mimi nipo kwenye position yako, ingekuwa ni ngumu sana.
Nisikilize kaka. Nadhani mimi na nyinyi tayari tumeshamalizana. Nimeshawaacha na uhuru wenu, nimeshawaacha na maisha yenu. Nashindwa kuelewa ni kitu gani kilichoweza kukuleta hapa. Kama ni mwanamke tayari nimeshakuachia. Unataka roho yangu au unataka nini kwangu labda? Ni kitu gani unachokitaka kutoka kwangu? Roho yangu au kitu gani? Hata nyumba pia nimehama kwa sababu hizi hizi. Sihitaji usumbufu. Maisha yangu mimi mwenyewe siyawezi, maisha yangu nashindwa kuyamudu. Kwa nini muendelee kunisumbua sumbua? Mniache basi.
Ndugu yangu, niko hapa kwa ajili ya kukuelewesha. Najua una haki ya kunihukumu na una haki ya kusema maneno yoyote ambayo utajisikia, ila nipe dakika chache tu za kunisikiliza, utaelewa ni nini nataka kumaanisha. Ngoja nikwambie kitu. Yule mwanamke mimi alinidanganya, na siku zote nipo naye kwenye mahusiano, sikuwahi kujua hata siku moja kwamba ni mke wa mtu.
Hebu acha kunidanganya kaka. Mimi nawajua nyinyi watu wenye pesa.
Usitake kuniambia kuwa yule mwanamke akakudanganya. Huo ni uongo. Sema ndio umemdanganya. Umemdanganya na pesa zako. Ukamshawishi mpaka ukawa naye.
Damn. Ngoja nikwambie kitu. Mimi ni mtu mzima. Sikuwa na sababu yoyote ya kumdanganya mtu wako alafu nirudi kuongea na wewe. Kama ningelikuwa nimemdanganya na tayari nimeshafanikiwa kuwa naye, kungekuwa hakuna sababu yoyote ya mimi kuja. Mwanamke wako amenidanganya. Na amenidanganya kuwa wewe ni kaka yake. Siku zote naishi naye, mimi najua wewe ni kaka yake. Ila leo ndo kaniambia ukweli. Ndio maana unaniona mimi nimekuja hapa. Kama mwanaume mwenzangu, nimegundua nimekukosea sana. Ndio maana niko hapa. Mimi najua nimekukosea sana. Najua pia unaumia sana. Lakini kila kitu kilichotokea mimi sikufanya makusudi. Na ndio maana leo niko hapa kwa ajili ya kukuomba radhi. Tafadhali ndugu yangu, naomba usiweke kinyongo chochote na mimi na unisamehe. Nisamehe ndugu yangu, sikujua chochote. Light kama ningelijua yule mwanamke ni mwanamke wa mtu, nisingeweza kumsogelea. Kitu ambacho nimekataa kwenye maisha yangu ni kuwa sababu au chanzo cha maumivu ya mtu, ni kuwa chanzo cha kupoteza furaha ya mtu. Ndugu yangu, naomba unisamehe sana.
Sawa, nimekuelewa. Lakini nachokuomba usiachane na wewe mwanamke. Hilo ni ombi langu kwako tu. Mimi kwangu nimekusamehe.
Nashukuru sana kwa kunisamehe ndugu yangu. Nashukuru mno. Na kitu kingine kuhusu mwanamke, kaka, siwezi kuendelea naye. Kama leo kakufanyia wewe ni mwanaume mwenzangu, kesho ataweza kunifanyia mimi. Kwa hiyo siwezi kuwa naye tena. Ila nilikuwa na ombi moja tu, na naomba usinikatalie.
Ombi gani hilo?
Nilikuwa naomba nikusaidie kukutibia. Nihakikishe natumia gharama ya aina yoyote ile. Nilikuwa naomba nikusaidie kukutibia, kwa sababu najua nikikuangalia kwa kawaida tu unaweza ukapona. Naomba nisimamie gharama zote. Mimi ninachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unatembea tu. Kaka.
Ina maana unamaanisha unachokizungumza?
Kabisa.
Asante sana kaka.
Usijali.
Nashukuru sana na sijui niseme nini, lakini Mungu akuongeze pale ulipoweza kupungukiwa.
Amina kaka. Unajua sisi ni binadamu, lazima tusaidiane. Na huenda Mwenyezi Mungu alipanga kutukutanisha katika njia hii. Kwa hiyo tafadhali naomba uniruhusu nifanye hili.
Nashukuru sana kaka.
Macho naona, moyo unasema, ni kweli nimependa kile kinachoonekana. Macho yanaona, moyo unasema, kweli nimependa kile kinachoonekana. Naona toka nimekuona, moyo umeshikwa na homa, wewe ndo dawa kuniponya yangu maradhi, wewe ndo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choyo, wewe ndo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choyo. Alhabibi, penzi hadithi, Nataka nikusimulie Alhabibi, penzi hadithi, nataka nikusimulie.